Nafasi ya marafiki kwenye mahusiano.
Okay.
Nafasi ya marafiki zako kwenye mahusiano yako ikoje?
Mhm.
Kuna role nyingi marafiki wanaweza wakaplay kwenye maisha yako, lakini ikija kwenye swala la mahusiano kuna mipaka gani?
Yeah.
Au hamna mipaka? Watu wanajiachia tu, si unajua?
Okay. Mm.
Sasa marafiki ni watu wa muhimu sana kwenye haya maisha yetu, ni watu wanaotupa moyo, ni watu wanaotufariji, ni watu ambao ni wa kweli kwenye maisha yetu, unafiki haupo.
Yeah.
Sasa kuna wengine huwezi jua, wewe unajua ni rafiki zako, kumbe sio.
Yeah.
Sasa kuna vingi hapo vya kujifunza, na pia shuhuda ziko nyingi sana, watu waliogeukwa na marafiki zao, watu walioweza kupata wapenzi kupitia marafiki.
Mm. Yeah.
Mtu anakuambia mimi bana, rafiki yangu alinipeleka sehemu fulani hivi na hivi na hivi, nikakutana na ndo hivyo tukajikuta nimepata mama watoto sehemu hiyo.
Mm.
Kumbe ukiangalia influence marafiki.
Ilikuwa ni kwa marafiki. Yeah.
So friends play a big role kwenye maisha yetu, hatuwezi tukawakataa, ni watu wetu wa maana sana, si ndio?
Mhm. Yep. Yep.
Sasa wewe tuambie kwa upande wako, marafiki zako wana upande gani kwenye mahusiano yako hapo ulipo, kupitia namba 0695 684 111. Yeah, Amne.
Okay. Yeah. Yeah, kama ambavyo amesema Dr. Nelly bwana, sometimes tuna watu ambao wanatupa backup kwenye maisha na backup yenyewe inatoka kwa marafiki.
Of course.
So wewe kama sasa hivi unatusikiliza, una rafiki yako ambaye labda amekuwa akikuunga mkono kwenye mahusiano yako, hata wewe ambaye marafiki wameshawahi kukuumiza au kukuharibia mahusiano yako, pia ni experience ambayo itawasaidia watu wengine pia kujifunza kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
So itakuwa vizuri ukishare na sisi kama ambavyo amesema Dr. Nelly kwa kupitia 0695 684 111. Lakini kwa wewe ambaye uko YouTube, niko hapa kwa ajili ya kusoma hizo jumbe zako ambazo utaamua kuzisema kwamba bwana, mimi rafiki yangu alinikutanisha na mume wangu sasa hivi, au rafiki yangu alinikutanisha na boyfriend ambaye niko naye, au rafiki yangu alinitoa kwenye yale mahusiano, sasa hivi yuko yeye, na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Tunataka tuvijadili leo.
Kabisa. Na inapendeza tukiwa tunawasiliana wote.
Yeah, kabisa.
Sasa niendelee kukukumbusha hii ni 92.1 Crown FM.
Yep. Mhm.
Wewe tuambie unasikiliza ukiwa wapi ili tuweze kutambuana. Sisi bana tuko nyumbani hapa Mikocheni, si ndio?
Yep.
Tumetulia zetu hapa kwenye studio zetu za 92.1 Crown Media, si ndio?
Mm.
Wewe tuambie unasikiliza ukiwa mitaa gani ili tuweze tambuana. Na of course Instagram ni Crown FM TZ, ama unaweza follow pia Crown TV TZ, zote mbili hizo unakuwa unapokea updates.
Mm.
Yeah. Na tuko live YouTube as well kama alivyosema Amney hapa.
Yep.
Sasa naona message zishaanza kuingia nyingi.
Mhm.
Endeleeni kutuma message. Unajua Amney,
Yep.
kuna scenario moja nimekutana nayo.
Mhm.
Yeah, yani ukiwa uko kwenye mahusiano ambayo una enjoy,
Mm.
si ndio?
Yep.
Hata kama una enjoy vipi, muda mwingine ni vizuri kubaki na furaha yako, si ndio?
Mm. Mhm.
Kuna watu ambao ukiwaambia furaha yako au kwao unawakera.
Yeah.
You get your friends, wewe unaamini ni watu wako wa karibu. Sasa kuna huyu bidada limemkuta, ndio akawa anasema bana, yeye na marafiki zake wako watatu, jumlisha yeye ni watatu.
Mm. Okay. Mhm.
Yeye bahati nzuri alifanikiwa kuingia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Mambo yake yakawa yanaenda vizuri, kijana yake mzuri, mtanashati, ametulia, maisha imenyooka.
Mm. Okay.
Kijana yuko na vision and mission, ako na ambition, si unaelewa?
Mm. Okay. Yeah.
Wanafanya maisha, washaingia kwenye ndoa nini.
Mm.
Sasa kila kitu kilikuwa kinaenda sawa mpaka pale tu Alipokuwa akianza kuongelea issue za mume wake kwa marafiki zake, my man this, my man that, you get my man, my man.
Mm. That, yeah. Mm.
Sasa marafiki zake wanaanza kuona huyu bana, huyu anavimba sana, acha tuanze kumkomoa.
Mm. Okay.
Akienda akiwa analalamika hiki mwanaume wangu hivi hivi, wao wanazidi kumharibia. Sasa wewe ngoja nikwambie, huyu unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi.
Mm.
Anaenda anabadili, anakuwa mkali nyumbani, yani kama vile anaendeshwa na marafiki zake.
Yeah.
Ikaja ikafika kipindi mume wake akapata changamoto. Hiyo changamoto ambayo ilipelekea yeye hawezi kufanya chochote.
Mm.
Ni kitandani, mmemnyanyua, mmempeleka kwenye kochi, mmemaliza, yani hawezi kufanya movement.
Okay.
Hiyo ikawa ni mzigo.
Mm.
Mambo yakaanza kuwa mengi, bidada akawa anaanza kupata, yani anaanza kuona uzito wa kumhudumia mume wake.
Wa kumhudumia mpenzi wake, mume wake, okay.
Since tokea mwanzoni alikuwa analeta hizo changamoto, sasa hivi akawa na access hata ya kufanya kila kitu mwenyewe, anatoka nini, akawa anajiachia.
Mm.
Ikafika kipindi hadi akawa anadai talaka.
Okay.
Kweli kamkimbia mume wake, unaambiwa.
Mm. Akiwa kwenye situation ngumu kama hiyo. Aha.
Kamwacha jamaa hapo. Sasa katika kumwacha mwamba bana, mwamba alikuja akarecover vizuri, maisha yake akaendelea, ila kwenye kuendelea huko akaja akakutana na mtu mwingine, yani hawezi tena kurudiana naye.
Mm. Mm. Mm.
Yeye mtu aliyemshawishi kutoka kwenye hayo mahusiano ni marafiki zake, mixer na akili yake.
Mm.
Unajua marafiki zako wanakuja wanakushawishi, bwana wewe utateseka mpaka lini?
Okay. Mm.
Na wewe nenda kapumzike kidogo bwana, kila siku unahudumia, nenda hata na wewe uhudumiwe.
Yeah. Mm.
Kumbe ndo anaharibu.
Okay.
Hata wale waliosababisha yeye kuvunjika ndoa yake ni wale wale watu wake wa karibu, hawapo tena sasa hivi, hana ndoa, hana mpenzi, mtu wake amesha move on, maisha yake yanaendelea, sababu ni kijana ambaye alikuwa ni mpambanaji.
Hana rafiki. Mm.
Hivi vitu vidogo vidogo hivi, mtu ukishaumwa ndio kuumwa kupo, lakini ukirecover unarudi field unapambana, si ndio?
Yeah. Kabisa, yeah.
Show inaendelea. Sasa ndo akawa anasema aisee, najuta
Mm.
mambo kama hayo bana.
Yeah, na Waswahili wenyewe wanakuambia majuto ni mjukuu.
Majuto ni mjukuu.
Mm, sio mtoto, ni mjukuu. Yeah.
Kusikiliza sikiliza watu huko.
Yeah. Marafiki ni watu ambao wanacheza kwenye pati kubwa sana ya maisha yetu. Inapofikia stage ya kwamba, na ndio maana hata watu wakiwa kwenye mahusiano unaulizwa, kwa hiyo unawajua hata marafiki zake? Unaelewa, yani kwamba hiyo ni stage ya kwanza kabla hujafika nyumbani, at least yeah, unawajua wale marafiki zake ambao ana hang nao au na nini na nini na nini, ili pia na wewe kukupa picture nzuri ya kuhusiana na huyo mtu ambaye uko naye.
Mnatambua. Yeah.
Lakini marafiki hao hao wamegeuka sumu, wamegeuka wadudu wakali, wamegeuka wanyama wakali, pale ambapo inafikia stage ya kwamba wewe unataka kupiga hatua. Kitu hapa ambacho nakimaanisha ni kwamba marafiki zetu ni watu ambao wametuwekea mipaka kwenye maisha kwamba Amney ni rafiki yangu, hata kama atafanikiwa asifikie kiwango hiki.
Yeah. Yaani hatakiwi kukuzidi sana au.
Yani Amney wao wametuwekea kwenye, yani wametuweka kwenye vipimo vyao bila kujua kwamba vipimo unavyoniweka wewe sawa, lakini Mungu ndo anayeamua nani afike wapi, amwache nani kivipi, ampite fulani kwenye stage ipi. Sasa vile viwango ambavyo wametuwekea tukivivuka, hauwi tena urafiki, unakuwa uadui. Yani kwa nini amevuka hapa?
Hivi kwa nini unamwonea wivu rafiki yako?
Kwa sababu wewe umeenda pale kwenye kivuli cha urafiki hali ya kuwa una la kwako moyoni.
Mi nadhani inaweza ikawa ndio ni rafiki yako wa kweli, lakini unaanza kuleta comparison baina yako wewe na rafiki yako.
Mm. Yeah. Okay.
Unaanza kuleta Comparison, ulinganishi, si ndio?
Yeah.
Kwamba kisa sisi wote tuko sawa sasa hivi, wewe mambo yako yakianza kwenda kuwa sawa zaidi ya mimi, kuna changamoto hapo inakuja.
Yeah. Kwa nini?
Wewe hutakiwi kunizidi, hiyo ni shida. Kwa nini ujisikie vibaya?
Yeah. Yaani ndio hicho ninachokwambia sasa. Unajua ile umjue rafiki yako wa kweli ni nani, ni pale ambapo unafanikiwa. Watu wengi wanasema tunatakiwa tuwajue marafiki zetu tukiwa kwenye shida, lakini mimi leo natamani kusema tunatakiwa kuwajua marafiki zetu tukiwa kwenye step kubwa.
Kabisa. Yeah.
Kwa sababu ile step ambayo uko nayo wewe, kama umesimama kwenye gorofa ya 101 alafu rafiki yako yuko kwenye gorofa ya 10, yule ndo utajua ni rafiki yako kweli au ni wa uongo. Mara nyingi unakuta sasa hivi wasichana wengi wanalalamika, mimi rafiki yangu nilikuwa nikimpigia kuhusiana na boyfriend wangu, sijui tunatakiwa kutoka out, sijui nini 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 nini, tunakuja wote, rafiki yangu ameamua kunipindua.
Kachukua
Ameenda kumjaza sumu mpenzi wangu kwamba mimi na wanaume wengi, nimebadilika hivi, nimebadilika kile. Na wanaume ni watu ambao
Hamna shida.
okay, kwa hiyo yeye ndo yuko hivi sawa, na yeye anaamua sasa kwenda na rafiki yako na vitu vingine kama hivyo. Kuna wengine wameenda mbali mpaka wanafika kwenye ulozi. Mtu wewe ni rafiki yako lakini anakuzungukia nyuma, yani wewe kila siku una matatizo, wewe balaa, wewe mikosi, wewe ana kazi ya kukuambia tu twende nikupeleke kwa mzee fulani. Ukienda kule wewe unaamini rafiki yako anakupeleka ili ukafanikiwe, kumbe rafiki yako mwenyewe anakupeleka kule wewe ndio kwenda kukudidimiza, yani kwamba ndo anamleta huyu hapa.
Chakala chakala. Unaenda kuharibu. Ase urafiki huu. Ila hatuwezi angalia kwamba, hatuwezi sema kwamba matokeo yake waga sio mazuri.
Yeah.
No. Japokuwa asilimia kubwa
Ni mabaya.
marafiki wa shemshem. Anasema gani ni masheni, masheni ni mashem.
Mashem shem, mashem nyinyi wanafiki, nyinyi wambea.
Yeah.
Yeah.
Sasa ni kuwa tu makini na rafiki yako, japokuwa huwezi jua kama ndo tabia zake au la.
Yeah.
Yeah, anaitwa Florian Florence kutoka Dar es Salaam Manzese. Anasema yani hapo uwepo wa marafiki kwangu hakuna umuhimu, hakuna umuhimu, make marafiki wenyewe mwisho wa siku wanatugeuka. Mimi huo ndo mtazamo wangu.
Okay.
Yeah. YouTube wanasemaje huko?
YouTube anaitwa Halima Kidato anasema ndio, nasemaje marafiki kwenye mahusiano yangu ni big no, lakini anasema Dr. Nelly Popa naupata vizuri sana. Aisha Mwanyilu huyo anasema Amney, niko pamoja na wewe, rafiki wa kweli utamjua ukiwa umemzidi kipato.
Yeah.
Wengi wao hawapendi ufanikiwe
Tatizo hilo. Rafiki yako akiwa hapendi ufanikiwe, hilo ni tatizo.
sana.
Anasema hello studio, naitwa Stella na wasikiliza nikiwa pande za Bagamoyo.
Hello.
Hakika na enjoy sana hiki kipindi na nina gain mambo mengi sana.
Okay, vizuri.
Anasema bana, samahani nauliza, nimesambaza okay. Anaitwa Barbie kutoka Temboni, anasema kwa upande wangu marafiki hawana nafasi yoyote katika mahusiano yangu. Alafu kwa nini asilimia kubwa wanawake ndio hawataki kabisa marafiki zao kuwa na mazoea na wapenzi wao?
Kwa sababu wanawake wengi sisi tuna tabia ya kugeuka, yaani ni vigeugeu.
Okay.
Na ndio maana kuna siku moja nilikuwa naongea na mdogo wangu nikamwambia wanaume wana uhakika wakimpenda mtu, yaani kwamba nimeamua kumpenda Amney, nitaishi naye maisha yangu yote unless otherwise chochote kitokea hapo katikati. Lakini sisi wanawake tunaweza tukakupenda sasa hivi, tuko vizuri kwenye mahusiano, lakini muda unavyozidi kwenda, vile ambavyo unazidi kunikwaza, unavyozidi kuniumiza, ndivyo ambavyo unafanya mimi niendelee kukutoa kwenye moyo wangu.
Okay.
Na ndio maana Unaweza ukashangaa nimeachana na wewe leo, baada ya mwezi I'm in love again.
Chap. I don't know how is that even possible?
Sijui unaelewa. Ndo Mungu alivyotuumba, tuache kwanza.
I say, yani unaachana na mtu mwezi unaanza kusambaziwa kadi za mwaliko.
Yaani unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanaume wametuzidi vitu vingi, hasa kwenye namna ya kufanya maamuzi yao. Wanaume anaweza akawa na marafiki ambao hawa ni specific kwenye kwenda zetu kwenye bata tu, ana kikundi chake cha watu wa bata basi, na ana kikundi cha marafiki ambao anashare nao miradi. Ikifika masuala ya hela, miradi, uwekezaji na nini, anajua. Akitoka hapo anajua anayefuata na rafiki ambaye labda ni Neli, ambaye mimi Neli ndo anaweza kusikiliza matatizo yangu ya ndoa tu.
Yeah.
Unanielewa? Ni tofauti na sisi. Sisi sehemu yoyote ambayo tunapewa uhuru wa kufunguka, we just open up. Ni kama kitabu ambavyo namna ambavyo unafungua kurasa ndivyo ambavyo unazidi kukisoma.
Okay.
Sasa sisi marafiki zetu tunawaamini kiasi kwamba tuna ile sisterhood ndani yetu.
You talk.
We talk like Alafu pia tuna ile I want to brag like mwanaume wangu ni mtu ambaye ananijali sana, ananipenda sana, ana nini.
Spill the tea. Yeah.
Inawezekana tukawa tunafanya kwa wema, lakini nani ambaye unamwambia?
Inakuwaje sasa mtu unatamani ukaonje hivyo vya ambavyo mwenzako anavipata?
Inawezekana mimi kila siku ni mtu ambaye napata maumivu kwenye mahusiano yangu. Mahusiano yote ambayo napita sijawahi kufurahi, sijawahi kupewa hata 500,000 ya pamoja like baby sijui kuna nywele sijui ni shilingi ngapi, ni kiasi akakupa. Lakini kuna rafiki yako unajua akipiga simu moja, nataka kwenda nanio babe, nimechoka sijui nini nini. Okay, wiki ilikuwa mbaya kwako, sawa, nimeshakukatia ticket ya flight kwenda sehemu fulani ukapumzike hii weekend, sijui unanielewa.
Sema hayo ndo mapenzi watu wana ndoto nayo.
Lakini kuna wewe ambaye kila siku ukipiga simu boyfriend wako ana mchongo anausikilizia, boyfriend wako hana 100, boyfriend wako ana 10,000 au 20,000 ya kukupa ukasuke. Sasa wewe ni mwanamke wa aina gani? Kipimo chako au kikomo chako cha kuridhika ni kipi?
Hapo ni uwe na level kubwa sana ya kuweza kujitafakari na kugundua kwamba mimi level yangu ni hii, nitulie.
Yep. Sasa kuna story ndogo tu hapa kama leo nimeikuta kwenye mitandao. Mtu na rafiki yake ni marafiki wa kike, wametoka kwenda kununua simu, msichana akapewa hela na boyfriend wake. Kuna aina ya simu ambayo ameipenda, amefika pale akakutana na simu nyingine ambayo kiwango cha pesa kimeongezeka kidogo. Akaona why not nimwambie baby wangu aweze kuniongezea hapo kutokana na ile amount alonipa ili niweze kupata simu ya juu tofauti na ile.
Okay.
Rafiki yake anatumia the same simu ambayo rafiki mtu anataka kununua. Anamwambia hapana, hiyo mbona hiyo ya hapo katikati ambayo ulitaka kuchukua mwanzo ni nzuri tu inakufaa. Yaani kwa nini utake hiyo ya juu? Tumia tu hiyo. Baada ya muda kwenda utabadilisha sio ni nini. Rafiki yake akamwambia no bwana, mimi nimependa hii ilivyokaa, nimependa ambavyo inaonekana, imekaa kikike sana sio nini nini. So let me call my man. Hey, unaambia yule dada rafiki yake alivyoinama hivi kutoa simu kumpigia boyfriend wake, yule dada akabinua midomo like we naye, yani kwamba kwa nini, yani kwa nini na wewe uwe sawa utumie simu sawa na ya kwangu na vitu vingine kama hivyo, sijui unaelewa.
Yeah.
Alafu baada ya hapo yule msichana alivyotumiwa hela na boyfriend wake kuiongezea, eti akaanza kujifanya naye she's so excited, oh wow, hiyo simu itakupendeza sana, sijui you get.
Yeah. Unamfurahia.
Kwa hiyo yani sisi wadada tunatembea na watu ambao wamejificha kwenye maadui wakubwa sana ambao wamejificha kwenye kivuli cha urafiki.
Unamfurahia. Yeah, ni hiyo ipo, ni tuseme human nature.
Yeah.
Yeah, ni kitabia kipo. Tena sababu rafiki yako ni mtu wako wa karibu sana. Rafiki yako ni mtu ambaye tena ukikutana na yule mtu ambaye mnapambana pamoja, kuna level ambayo mnakuwa mnasema sisi tunaenda wote, si ndio?
Yeah.
Ukiona mwenzako amepanda sana, kama wewe ni rafiki wa kweli, kuna namna utamfikiria mema.
Yep. Na tumewaona pia marafiki wanaofikiriana mema.
Mwenzako ameshuka sana, kama wewe ni rafiki wa kweli, tutakuona kuna namna unampambania rafiki yako aje juu.
Sure thing.
You get eh?
Yep.
Lakini wewe ukiona rafiki yako anashuka afu wewe unafurahia, that's bad, man.
Kabisa.
That's definitely bad.
Yeah.
Anapata alafu wewe unaumia, that's bad.
Hiyo ndo sumu yenyewe sasa.
Unatakiwa ujitafakari, kwani mimi nina shida gani? Sio eti yule ana shida gani, wewe kwa nini uumie?
Lakini pia tunatakiwa kuelewa, dokta, kwamba kila mtu ana wakati wake kwenye maisha ya yeah.
Okay. Maisha yake.
Kila mtu ana wakati wake, kila mtu ana bahati yake. Kuna muda inawezekana hata yule rafiki yako ambaye wewe unadhani sasa hivi kwa sababu mmekutana ukubwani ukahisi anafanikiwa tu kirahisi, lakini kuna vitu vingi ambavyo inawezekana akawa alipitia huko nyuma kipindi ambacho wewe na yeye hamjawa marafiki. Haujui ni dua ngapi ameomba kipindi ambacho wewe na yeye bado hamjakutana kuwa marafiki. Kuna watu wana historia mbaya sana nyuma yao. Kwa hiyo ikifika muda wa wao kufanikiwa kama marafiki, kwenye mahusiano, kwenye riziki, kwenye chochote kile ambacho Mungu ameamua kuwafungulia mlango at that time, wewe wapongeze tu.
Kabisa. Hivi Amne, wewe ukimuona mpenzi wa rafiki yako anachepuka, utamwambia rafiki yako?
Mpenzi wa rafiki yangu anachepuka. Sasa hapa nina majibu mawili. Hapa nina majibu mawili. Naweza nikasema naweza kumwambia, lakini pia naweza nisimwambie.
Okay.
Naweza kumwambia ni kwa namna ambayo mimi na rafiki yangu tunazungumza nini, kwa sababu naamini hata urafiki pia unahitaji mipaka. Ni vitu gani ambavyo mimi na yeye tunazungumza mostly? Kama huwa tunazungumzia kuhusiana na mahusiano, tunapeana moyo, labda mimi nilishakutana na situation kama hiyo, na yeye akanisaidia nikavuka na vitu vingine kama hivyo, na uwezo wa kumwambia pamoja akiwa ni mtu ambaye yuko tayari kupokea, na ni kwa kiasi gani yeye yale mahusiano yana maana kwake.
Yani inategemeana
Yeah, yale mahusiano yana maana gani kwake.
yana maana kwake.
Like kama ameolewa, maisha, wana watoto, wana familia, alafu mume wake nimekuja kugundua anachepuka, kiuhalisia sitaweza kumwambia.
Okay.
Na yeye yani sitaweza kumwambia kwa sababu maisha yake ya ndoa anaishije? Is she happy?
Haujui.
Unanielewa? Kuna ile rafiki yako unamwona kweli mwanaume wake anamsaliti huko nje, lakini anaishi maisha mazuri, yana furaha, yana amani, mwanaume wake haonyeshi tofauti yoyote ndani ya ndoa yake. Kwa nini uende kuharibu mahusiano ya watu wengine?
Kwa hiyo unaacha tu mambo yaendelee na life yake humu ndani.
Mimi naacha.
Kwenye message moja kwa moja huku, ukitaka kutuma wewe tuma kupitia namba 0695 684 111. Tuma kupitia hiyo namba na mimi nitasoma hiyo message. Message sio kupiga simu guys. Yeah. Anaitwa Winnie, anasema nina rafiki ila anakuaga anamuomba mpenzi wangu hela. Anasema mimi ndio nataka hela wakati hata sijamwambia.
Okay.
Ananikwaza sana, nifanyeje?
Naambia ukweli, huyo rafiki ni mbaya. Kwa nini ombe hela?
Akiomba hela si mnagawana.
Kwa nini uende kumwomba boyfriend wangu hela? Yaani why?
Mazoea.
Who are you?
Shame.
Hapana. Yaani mimi hata marafiki zangu huwa nawaambia, wewe ukiwa na boyfriend wako au mimi nina boyfriend wangu, hata kama nina shida mimi na huyo boyfriend wangu, boyfriend wako alikuwa rafiki yangu before you kuwa kwenye mahusiano naye. Kitendo cha yeye kuwa kwenye mahusiano naye, hata kama alikuwa rafiki yangu, nikitaka kuongea naye kitu ambacho labda cha kuhitaji msaada, lazima nikwambie wewe, alafu wewe uniconnect naye.
Okay.
Sio mimi nitoke kwa sababu eti Neli ni rafiki yangu sana alafu Na Neli huyo huyo ni rafiki yangu alafu una date na rafiki yangu eti mimi naanza kukupigia simu, Neli, unajua yani hapa leo tuna mtoko, nakwambia rafiki yangu kwa tunatoka tu.
Na mudu.
Hapana.
Tunafanyaje?
Yani haiwezekani.
Okay, anasema mimi simwambii kwa sababu atahisi maumivu. Anaitwa Nek kutokea Wazo. Huyu anajibu kuhusu kama ukimuona mpenzi wa rafiki yako yuko
Na mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Huyo ni mimi kabisa, tusemi.
Amsemi. Mnaogopa asiumie.
Hapana, kwa kweli.
Lakini ndo mapenzi hayo tu.
Kwa sababu Neli naweza nikaja kukwambia hapo, nikamwambia rafiki yangu mpenzi wako 1 2 3 4 5. Alaya, kesho na kesho kutwa wameyasort out mambo yao.
Mimi niambie tu bwana. Mimi niambie tu amne.
Bora wa kiume, sisi wanawake. Hapana.
Yeah. Muda mwingine mwambie tu bwana, yani kwa nini umfiche?
Ila mimi mwanangu wa kiume,
Una mchana.
Mwanangu wa kiume nikimkuta kuna jambo linatokea, akamwambia mwanangu jiangalie.
Sasa unaona mwanamke anaweza akaja, yani mimi rafiki yangu wa kike anaweza akaja akaniambia pale kwa makini.
Yeah.
Kwa makini. Yeah. Sasa inakuwaje hapo?
Kwa sababu sisi, mimi nadhani sina uhakika kwa wote, lakini sisi wanawake ni watu wa kutwist story. Cha kwanza, mimi inawezekana nikawa nimekuambia kwa wema tu kwamba bwana Amney, Neli yule hakufai. Yaani mimi nasubiri tu yule Neli akija, naanza kuambia ni Neli, Amney aliniambia wewe unifai wewe, una wanawake una nini tayari wewe pale kuna nguvu ya mapenzi.
Umeharibu.
Imagine wewe unaanza kumwambia Amna bwana, unajua Amna ananijua zamani, sio mambo haya. Sasa hivi mimi Amna nimebadilika, sio yule uliokuwa unamjua ni nini, tayari mimi nimerudi kwenye mfumo. Rafiki yangu tayari kashakuwa adui.
Ukija mkikutana
Alitaka kuniharibia penzi langu.
inabidi upite pembeni.
Sasa kuliko kuna nini, wanaume tunajua ni watu wenye vifua, alafu kuna namna tu wana muda wao wa kusema ngoja niangalie Amna alivyoniambia hivi taratibu.
Yeah, anasema dada, rafiki ni Mungu tu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.